Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullah wa dhannu annahu waqi'un bihim. Khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Leo tunaondokea kwenye aya 171 kwenye sura yetu hii ya saba, Suratul Araf. Lamma haka Allahu Ta'ala, baada ya kutusimulia Allah mtukufu an bani Israil, kuhusiana na wana wa Israil, isyanuhum wa tamarruduhum ala awamirillah. Tumesimuliwa kwenye aya nyingi tulipotoka jinsi wana wa Israeli walivyokuwa wana tabia ya kuasi na kuzifanyia jeuri amri za Allah, wakaidi, wakorofi. Haka huna hapa, kuanzia aya hii Allah anatusimulia maaqabahum bihi, alichowafanyia baada ya kushupalia amri zake na kufanya jeuri, alichukua hatua min iktilai jabali turi wa sahqihim bihi. Punishment walioipata hapa, ule mlima Turi ambao Nabii Musa alipanda nao watu 70, Allah aliung'oa juu ya ardhi, ukawa unatembea juu yao. Wakaambiwa, msipofanya mnavyoamrishwa na uachia mlima juu yenu, ndio mwisho wenu. In lam ya'malu bi ahkami Taurati, waliambiwa watatwikwa mlima ule iwe ndo mwisho wao ikiwa watakataa kuyafanyia kazi maagizo ya Taurati. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu mathalan liulamai sui. Baada ya aya hizi mbele huko Allah akatupigia mfano wa wanawachuoni waovu. Kuna watu mashallah wamesoma, Allah atuhifadhi, wana elimu ya kutosha, wametoka vyuo, fani zote wamebobea, lakini huwa hawafanyii kazi walichokisoma, na wao pia tamaa yao iko katika dunia pia. Allah ametupigia mfano wa wanawachuoni hao, wanawachuoni wa dini, sio hao wa dunia, lakini wanakuwa ni waovu, hawaitendei haki taaluma yao. Mfano huo Allah ametupigia fi qissati alladhi Kwenye kisa cha yule mwanawachuoni ambaye insalakha an ayati llahi, amejivua na aya za Allah, yani kabobea kwenye aya, na alikuwa ni mujabu dawa, akiomba dua yake inasikilizwa, lakini vyote hivi akaona havina manufaa naye, akalowea mali za dunia, aya kaachana nazo. Tamaan fi hutami dunya, kafanya hivyo kuachana na dini kwa sababu ya tamaa ya manufaa ya dunia. Wa daraba lahu mathalan bilkalbi, Allah amemfananisha mwana wa chuoni huyo na mbwa allahith, ambaye huwa anafoka, anatoa ulimi nje. Fi halatai tabi waraha, mbwa huyo aliyepigiwa mfano, yeye saa zote katoa ulimi nje, akiwa kwenye shida ulimi nje, akiwa kwenye raha ulimi nje, hasomeki yani. Wakafa bihi taswiran, mfano huu aliyotupigia hapa Allah unatosha kuwa ni taswira, kielelezo, modeli linafsiyati lyahudi, wa hizi nafsi za Wayahudi. Wamepelekewa mitume wengi sana, vitabu vya wahyi wameshushiwa, wanaelewa kila kitu cha dunia na akhera, lakini bado akhera wameitelekeza, wanafadhilisha dunia. Wamepigiwa mfano huo fi takalubihim ala dunya wa ibadatihim lilmali, dunia ndiyo kipaumbele chao na wanaabudu mali. Dini wala hawana umuhimu nayo sana, wala si watu wenye kutafuta pepo. Dunia ndo kipaumbele chao. Kwa hiyo ni mfano unaoendana na tabia zao aliyoweka hapo Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya aya wa idh nataqna aljabala fawqahum, kumbukeni tulipowang'olea mlima tukaunyanyua juu yao. Natakna, neno natakna asili yake ni neno annatku, na maana ya neno annatku aljadhbu biquwa, ni kuvuta kitu kwa nguvu, na si rahisi, si jambo dogo kuung'oa mlima. Uambiwe ule mlima Kilimanjaro ule ambao wewe huwezi kuutembea hata kwa wiki moja, utakuwa hujaumaliza. Allah ung'oe pale ulipo, unyanyuke juu, uwe haukushikana na ardhi. Mlima umeng'olewa. Sasa si kazi ndogo kuung'oa mlima mzima mzima. Ndio hiyo aljadhbu biquwa, ni kuvuta kitu kuking'oa kwa nguvu. Qala Abu Ubaida, Abu Ubaida amesema katika kufafanua neno hilo natakna, aslu natku, asili ya neno natq maana yake qalu shay'i min mawdi'ihi wa ramyun bihi, ni kuking'oa kitu mahala kilipokuwepo halafu ukakirembea. Kama vile kwa mifano ya maisha ya porini, ukutane na tembo mwenye mtoto mchanga, halafu upite maeneo yake mwanawe aliye, hata uwe na gari kubwa namna gani, tembo anakuangushia miti, gari lako halipiti, anakufanyishia tu. Kwa hiyo anachukua mti anaung'oa, alafu anautumia ndo silaha kupambana na wewe. Na mara nyingi wanyama wanawake ndo wanaokuwa wakali kwa kulea au kulinda maisha ya watoto wao. Ni mfano huo, kung'oa kitu ambacho kilikuwa kimekitishwa mahala kwa nguvu, alafu ukakipeleka mahala sio pake. Kwa hiyo ule mlima Turi ambao Nabii Musa alienda juu yake kuongea na Mola wake, akenda na wale watu 70, yakatokea yaliyotokea tuliosimuliwa huko nyuma. Kaambiwa watu wako tumewapa mtihani na washafeli, wameabudu ndama. Akashuka Nabii Musa kwa hasira Kule alipewa mbao zilizoandikwa aya za Taurati. Alipofika pale palipotendeka makosa, mbao na yeye kazitupa kwa hasira kutatua tatizo. Kamfokea aliyemwachia uwakala ndugu yake Harun, kajitetea, akaridhishwa na utetezi wake, kawauliza waliokuwepo kwa nini imetokeza hivi, wakatoa maelezo. Hasira zake zilipoisha Nabii Musa, tukaambiwa akaokota mbao zake akaongoza watu wake. Sasa zile mbao zilikuwa zina maelekezo, ni aya zile za kitabu, walitakiwa wayafanyie kazi maagizo yaliyomo ndani yake. Wamegoma wana wa Israeli, wanasema utatuamrishaje tu tutendee kazi kitu ambacho hatukielewi? Tusomee na utufafanulie hayo maagizo yaliyomo, tuangalie tunayaweza tutakubali, hatuyawezi tunaachana nayo bwana. Yani hata kitu wanaambiwa ni wahai, Mola wenu kasema, bado wanadadisi. Hatuwezi kukubali tu kitu kirahisi rahisi, hatukielewi. Hebu tufafanulie hizo aya ulizoandikiwa. Kwa hiyo mpaka mtume akawa kwenye mazingira magumu, akaomba msaada kwa Mola wake, na msaada aliopewa ndo huo. Allah kaung'oa mlima ukawa uko juu yao, akawaambia khudhu ma atainakum biquwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sasa mnatumia nguvu, nimekupeni maagizo kwenye hizo mbao, kwenye hizo aya, yatendeni kazi, la sivyo namalizana na nyinyi. Hapo tena kitisho hicho kilipotokea, wana wa Israeli wakasujudu upande upande, yani wamekwenda chini kusujudi kuonyesha wametii, wasije wakavurugwa na ule mlima. Lakini sijida waliosujudi ni kwamba wamesujudi kichwa upande wa kushoto ndio kimeenda chini, jicho la kulia linaangalia mlima juu, ndio sijida yenyewe hiyo waliosujudi. Maana juu wanaona hali si shwari, lakini sasa wamenyenyekea chini kwa sababu ya woga tu, ukaidi ulipokuwa mkubwa. Kwa hiyo hii hatua aliichukua Allah pia ni katika miujiza mikubwa walioonyeshwa, lakini watu wenyewe wakaidi, wakaidi katika wasifu kama huu, mpaka yale maagizo ya Allah bado wanayajadili. Wa idh nataqna aljabala fawqahum, kumbusha Muhammad katika kitabu chako hichi, wasome watu, tuliponyanyua mlima juu yao wana wa Israeli. Udhkur, kumbusha ewe Muhammad, hina iqtalana jabala turi wa rafa'nahu fawqa ru'usi bani Israil, wakumbushe wasomaji wa kitabu chako, watu wa umati wako, kile kipindi ambapo tuliung'oa mlima wa Turi na tukawa tunauweka tunauendesha juu ya vichwa vya wana wa Israeli. Kaannahu dhullatun, mlima uko juu kama kenopi. Dhullatun maana yake kullu ma adallaka, kila kitu ambacho kitakuwa kiko juu, wewe uko chini yake. Kama kuna jua kimekuficha na jua, kinakupa kivuli, hicho ndo kinaitwa dhulla. Min sakfin, iwe dari ya nyumba, au sahabin, au iwe mawingu juu yako yamekustiri na jua, itakuwa ni dhulla. Au janahi tairin, au mbawa za ndege. Ndege wako juu wametanda, kwa hiyo wameficha mianga ya jua, wewe uko kivulini. Wa jamia dhulal, wa jamu na plural yake adhulalu wa dhilalu. Dhullatun ni kitu kinachokupa kivuli kimoja, vikiwa vingi vinaitwa dhulalun au dhilalun. Kwa hiyo mlima tabia yake uko chini, umekitishwa kwenye ardhi. Allah anasema kwa kukupa wewe picha, uling'olewa ukawa uko juu kama mawingu vile, na uko juu sio kwa mbali, uko eneo ambalo ukiachiwa unaanguka kwenye vichwa vya watu.
Na bila shaka itakuwa ndo mwisho wa maisha yao. Mpaka hatua hiyo Allah kafika kuchukua, kuwalazimisha jambo, msipotekeleza na waangamiza. Wadhannu annahu waqi'un bihim, alimu, walikuwa wana uhakika kwa pale ulipo ule mlima ukiachiwa unawaangamiza kweli. Sio maigizo, Allah hafanyi usanii, kaung'oa kweli mlima akauweka juu yao, na ndo wanatanga majangwani tu, hawana nyumba, hawana mahandaki, hawana chochote. Wakawa na uhakika mlima huu ukiachiwa tumekwisha. Udhkur, taja ewe Muhammad katika kitabu chako, hina iqtala'na jabala turi, pale tulipoung'oa mlima Turi, warafa'nahu fawqa ru'usi bani Israil, tukaunyanyua juu ya vichwa vya Wayahudi wana wa Israeli. Kaannahu dhullatun, mlima uko juu kama dhulla, kitu kinachowapa kivuli. Kaannahu saqifatun au dhullatu ghamamin, mlima uko juu kama wametengenezewa dari fulani au wamewekewa kivuli cha mawingu, kama tulivyosomewa huko, wadhallalna alaihimul ghamama, tumewawekea kivuli kwa kuwasitiri na jua, kwa kuwa kila wanapokwenda tunawaendeshea kiwingu kinawafunika. Kwa hiyo mlima siku hiyo ulikuwa ndio uko juu, sio mawingu. Mawingu hayaogopi mtu, anajua yale hayana madhara, mara nyingi yanaleta maji tu, tutachanja mvua. Lakini mlima kama ulivyo, wameuona umeng'olewa kwenye nafasi yake na ukakaa juu yao. Wadhannu annahu waqi'un bihim, wakawa wana uhakika huu utatuangukia. Mlima sio mdogo, mkubwa. Wakawa wana uhakika huu tunaangushiwa leo mlima. Aikanu, walikuwa wanayakini annahu saqitun alaihim, kwamba mlima ule unawaangukia siku hiyo. In lam yamtathilu al-amra, kama hawakutekeleza agizo waliloagizwa. Wameambiwa msipotekeleza naangusha mimi hichi kitu. Wakawa na uhakika hichi kikiachiwa tumekwisha. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, ruya, imesimuliwa annahum abau an yakbalu ahkama taurati, mtume wao Musa alipoagiza aliyoagizwa yeye awape maagizo, abau, walikataa. Kama hivi sisi tunaambiwa swalini swala tano, aswali mtu anakataa na hana dharura yote, hapendi tu basi. Usiibe, anasema haiwezekani. Nani anaishi bila kuiba? Anaiba tu mtu. Kwa hiyo amri ipo, atekelezi mtu. Kuna katazo, anasema halinihusu, anafanya lile alilokatazwa. Na wao waligoma kutekeleza chochote katika yale maagizo waliopewa. Weshakosea, peshaombwa msamaha, yamepita yaliyopita. Sasa basi mmeagizwa hivi, wanasema nani atekeleze? Hayo hatekelezi mtu, mambo yenyewe magumu. Abau, walikataa, ay yakbalu ahkama taurati, kuzikubali hukumu, maagizo ya aya za Taurati. Lighaladhiha wa thaqliha, wao waliona ni maagizo magumu mazito, hayatekelezeki, wakagoma kuyatekeleza. Farafaa Allahu tura ala ruusihim, Allah akaunyanyua mlima Turi akauweka juu ya vichwa vyao, mlima ukawa uko juu yao. Waqila lahum, wakaambiwa wana wa Israeli, in qabiltumuha ma fiha, mkiwa mtayakubali maagizo yaliyomo kwenye hayo maandiko, salama itakuwepo. Wa ila, kama hamkukubali, la yaqa'anna alaikum, mlima huu unakushukieni leo.
Falamma nadharu ila aljabal, walipouangalia ule mlima, kharra kullu wahidin minhum sajida, kila mmoja kati yao aliporomoka chini kusujudi, wote walisujudi. Khaufan min sukutihi, kwa kuogopea ule mlima usije ukaachiwa. Wametengeneza nidhamu ya woga kwa kuogopa, kwa sababu kuishi wanapenda kuishi, kuogopa kuangamizwa, walisujudi sijida hiyo hiyo ya kilaghai laghai. Thumma qala taala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, khudhu ma atainakum biquwa, nasema yatekelezeni kadiri iwezekanavyo maagizo niliyokupeni. Khudhu ma atainakum, yatekelezeni niliyokupeni, biquwa, kadiri iwezekanavyo, kwa kiasi cha nguvu zenu, kiasi cha uwezo wenu, yatekelezeni maagizo hayo. Yani wakulna lahum, tuliwaambia wana wa Israeli, khudhu taurata bijiddin wa azima, chukueni Taurati, ina maagizo muhimu kwenu, yatendeni kazi kwa azima hasa, yani mkusudie hasa kutoka moyoni, msipuuze, msidharau. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, yatendeeni kazi yaliyomo kwenye Taurati ili musalimike. Salama yenu ni kutekeleza mnachoagizwa, hamkutaka na malizana na nyinyi. Udhkuru ma fihi, yakumbukeni kwa kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo ndani yake, bilamali, kwa kuyatia katika matendo. Waamalu bihi, maagizo yaliyomo humu yafanyieni kazi. Kama kuna amri tekelezeni, kuna katazo jizuieni, kuna mahamasisho muhamasike. Ndo maana ya aya, ishini kwa kuzifanyia kazi, litakunu fi salaki lmuttaqin, ili na nyie muwe katika utaratibu wa watu waliomcha Mungu, wanaotaka salama yao. Aya inayofuata Allah anasema, wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyatahum. Akhadha rabbuka min bani adama dhurriyatahum min zuhurihim. Wa idha akhadha rabbuka, pia jengine kumbusha Muhammad katika kitabu chako, alipochukua Mola wako min bani adama, kutoka kwa wanadamu, min dhuhurihim, tangu kwenye migongo yao, dhurriyatahum, kachukua ahadi kwa vizazi vyao. Inasemekana baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam, yeye ndo kaumbwa kamili kamili, mtu mzima na akili yake timamu, elimu kapewa, ana kila kitu, hakupita stage ya utoto wala kulelewa wala nini. Na kwa kuumbwa kwake hivyo akawa kamili kamili, yeye ndo kaandaliwa kuwa ndo mbegu ya kuzalisha wanadamu wengi. Kwa hiyo roho za wanadamu ziliumbwa siku moja pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala akafuta kwenye mgongo wa baba yetu Adam, akaonyeshwa vitu vingine vinang'ara, vingine vyeusi. Akauliza, ndo nini hichi? Akaambiwa, hivi vinavyong'ara ni watoto wako, ni kizazi cha binadamu kinachotokana na wewe, lakini hawa watakuwa ni wema, na hivi vyeusi ni watoto wako wabaya, wakorofi. Wote watakaokuja duniani walishaandaliwa kabisa. Kama wewe unavyokuwa ukakaa na kompyuta yako ina mafolda mengi, kila folda limesheheni mafaili, lakini ni kiasi kukliki tu, kudragi ukapeleka huku. Ukihitaji fulani unalibonyeza, linafunguka, unafanyia kazi. Umemaliza hapo, unalifreeze, unafungua jengine lile unaliweka kwenye control panel. Kwa Na mambo yote ya ulimwengu Allah kayaweka katika automation, yanaenda kama alivyopanga, kila kitu kimeshasetiwa tayari. Sasa wengine ndo bado wanazaliwa mpaka sasa, na wanaomaliza muda wanafariki. Kwa hiyo kizazi cha Adam bado kinaendelea, madam dunia bado haijafika mwisho wake, tunazaliwa. Anachozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyemuandaa akampanga kuja duniani, kamfahamisha kwamba wewe ni kiumbe wangu na mimi ndo Mola wako, unakubali unakataa? Kila binadamu kakubali, akasema kwa nini nisikubali, na wewe ndo Mola wangu, kwenye hatua hiyo. Lakini mimi na wewe tukiulizwa sasa hivi tunaweza tukakataa. Lini mimi nimeulizwa? Mimi sikumbuki. Hukumbuki. Lakini Allah anasema katika maumbile swala hili kaliweka tayari. Kilichoumbwa lazima kitajua mimi nimeumbwa, na kwa maana hiyo kinapaswa kufahamu ni nani muumbaji wake, halafu kitengeneze mahusiano mazuri kiumbe na muumba. Wa idha akhadha rabbuka min bani Adam, kumbuka alipochukua Mola wako kutoka kwa binadamu, kutoka kwa watoto wa Adam, min zuhurihim, kuanzia kwenye migongo yao. Kwa hiyo wewe ukiwa baba unazaa watoto wa kike na wa kiume, watoto wako nao watakuwa ni watahiniwa vile vile kama ulivyo wewe mtahiniwa. Na watoto wako wakiwa na umri mkubwa watafikia mahala na wao watazaa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo kila ambacho kitazaliwa Allah kishafanya mahojiano nacho, kishakifanyia usaili, kimekiri kwamba mimi ni kiumbe wako na wewe ni muumba wangu. Akhadha rabbuka, alichukua Mola wako, min bani Adama, kutoka kwa binadamu, min zuhurihim, kuanzia kwenye migongo yao. Kwenye migongo ndo kunakotengenezwa mbegu za kiume, mbegu za mwanamme. Dhurriyatahum, kachukua ahadi zao wale watoto watakaozaliwa. Qala Tabari, mwana wa chuoni Tabari amesema kwenye aya hii, yani maana yake wadhkur ya Muhammadun, kumbusha watu wewe Muhammad. Na mahala anapokumbushia ni kwenye kitabu hiki alichopewa cha mwongozo, ndo tunasoma Qur'ani hizo, tukumbuke. Kumbusha ewe Muhammad kwenye kitabu hichi, idh istakhraja rabbuka aulada Adam, pale Mola wako alipowatoa watoto wa Adam, min aslabi abaihim, kwenye mifupa ya mgongo ya baba zao. Faqarrarahum, akawakaririsha bitauhidihi, watambue kwamba yeye ndo peke yake anayestahiki kuabudiwa. Kabla hajaja duniani, suala hili linasetiwa kabisa kwa kiumbe, atakapofika duniani asije akawa mbishi, afahamu mimi makhluk, yuko khaliq wangu, natakiwa nitengeneze mahusiano mazuri na yeye. Wa ashhada ba'dahum ala ba'dhi, halafu zoezi hili anapolifanya Allah huwa anawashuhudisha hao wanadamu wenyewe, ba'dahum ala ba'dhi, wenyewe kwa wenyewe anawashuhudisha. Bidhalika, hilo zoezi la kwamba duniani anayestahiki kuabudiwa ni Mola mmoja tu, anawashuhudisha viumbe wake kabla hawajaja. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, masaha Allahu dhahra Adam, Allah aliufuta mgongo wa Adam baada ya kumuumba kishakamilika, yashajiri yalojiri katika mtihani baina yake na malaika, alifuta mgongo wa Adam. Fastakhraja minhu kulla nasmatin huwa khaliquha, akatoa kutoka kwenye mgongo wa Adam, kwa sababu tunaambiwa mbegu zinatengenezwa kwenye spinal cord. Kwa hiyo katoa kwenye mgongo wa Adam kila punje, kila mbegu ambayo hii itaumbwa kiumbe mpya.
Hii itakuwa mtu ila yaumi alqiyama, yani watoto wote ambao watatokana na Adam kuanzia alipoumbwa Adam mpaka kitakuja kiyama, wote alishawatayarisha akawatoa. Wa ashhadahum ala anfusihim, alipowatoa akawashuhudisha wale viumbe wenyewe kwa kuwauliza, alastu birabbikum, nyinyi viumbe wangu, mimi sio mola wenu? Nimekuandalieni mazingira ya mtihani huko, mtakwenda maeneo msende mkanisahau mkanidharau. Kawauliza mapema, alastu birabbikum, mimi sio mola wenu? Qalu bala shahidna, wote walikiri kwa hatua hiyo ya awali, wakasema kwa nini bwana, wewe ndiye mola wetu, tunashuhudia hilo, hatukuwepo, wewe ndio umetuumba, ndiye mola wetu. Shahidna, hilo tunashuhudia. Wakararahum, amewakaririsha Allah viumbe wake, ala rububiyatihi wa wahdaniyatihi, kwamba yeye Allah ndiyo rabbun maabudun, mola pekee wa kuabudiwa, wa wahdaniyatihi, tena yuko peke yake, hana mwenza, hana mshirika, hana msaidizi, hana waziri kwenye masala hayo. Kawashuhudisha viumbe wake baada ya kuwaumba. Faaqarru bidhalika waltazamuhu, viumbe wote walilikubali hilo kwamba Allah ni mmoja, na wakasema tumelipokea, tutaishi nalo, sisi ni viumbe wako na wewe ndiye mola wetu. Allah akawaambia, antaqulu yauma alqiyama, uko mbele kuna zoezi gumu, kuna siku ya Kiyama. Leo munakiri, lakini antaqulu yauma alqiyama, musije mkaniambia siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, Mola wetu, haya unaotuonyesha sasa mapya, hili la kutukusanya, kutuhoji, mlifanya nini, kwa nini mkafanya, kwa nini mkaacha, hili swala si hatulijui kabisa, we are not aware of this at all. Anawaonya mapema kabla hawajaja, antaqulu, musije mkasema yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, la, hili jambo hili kwetu jipya, Mola wetu, hili hatulijui kabisa katika akili zetu, halimo. Leo mnakiri, msije mkanambia siku hiyo hatujui hili jambo, hatukulielewa. Yaani maana yake hikma ya kuwaambia hivyo mapema, anawaambia lialla taqulu yauma alqiyamati yauma alhisabi, nimekuambieni hili jambo mapema munitambue, ili musije mkasema siku ya hisabu, inna kunna an hadha almithaqa waliqrara birububiyati ghafilin. Hii miadi, agano unalotupa leo, muda wote tulioishi duniani sisi hatukulielewa, hatulijui kabisa, wala hatukufahamu maisha yote tumeishi duniani kwamba wewe peke yako ndo unastahiki uabudiwe. Hatukufahamu hili sisi. Lam nunabbah alaihi, hatukupatapo kupewa hata tetesi, hatukutonywa, hatukudokezwa kwamba yeye, jamani, hapa duniani mnapita, mkiondoka hapa kuna mambo yanahitajika huko mbele, hapa mjitayarishe. Wanasema lam nunabbah alaihi, msije mkanambia hivyo siku ya Kiyama, ndio maana nimekwambieni mapema. Hilo moja, msije mkakanusha mkasema hatujui habari hii ya kwamba ulistahiki uabudiwe peke yako na kuna siku ya hisabu na malipo, hatujui. Jengine, au takulu, au msije mkaniambia siku ya Kiyama, innama ashraka abauna min qablu, Mola wetu we, kweli tumekukosea, lakini kukosea kwetu si kwa ridhaa zetu, waliokosea ni wazazi wetu. Sisi tumekuja duniani hatuna akili, tuliyoyafanya tumeyakuta nayo, wazazi wetu wametulea hivyo.
Ndio sababu hizo tu zitakazotokea siku ya Kiyama, na Allah kishazikataa mapema kabisa, anasema wala au takulu, au msije mkasema innama ashraka abauna min qablu, kwa hakika walioshirikisha waliokufanyia wewe wenza ni wazazi wetu waliotuzaa, ambao walikuja duniani kabla yetu sisi. Sisi tumekuja kupitia wao. Hivi tulivyofanya ndivyo walivyotulea. Sasa wazazi wetu ndio walivyotuandaa tuwe hivi. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi, ni watoto baada ya wao. Wao ndo walitangulia kuja wakatutengenezea mazingira, wakatulea kwenye mazingira hayo, ndio maana tukafanya hivi tulivyofanya. Kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi baada ya wao wazazi wetu kutangulia na wakatuandaa hivi walivyotuandaa. Sasa dharura watakayojenga watu watasema siku ya Kiyama, afatuhlikuna bima faala almubtilun, hasa Mola wetu na uadilifu wako wote ulionao, utatuangamizaje sisi kwa sababu ya makosa walioyafanya wabatilifu waliotutangulia? Kwa hiyo kila mtu akiona kaingia hatiani siku ya Kiyama atamtafuta mchawi wake, mbaya wake, atasema mimi kupotea kwangu sababu fulani. Waajiriwa watasema sababu viongozi wetu, watoto watasema sababu wazee wetu, na wengineo hivyo hivyo watamtafuta aliyewapoteza, watasema sababu fulani. Haya mambo Allah kayakataa mapema. Au takulu, au msije mkasema innama ashraka abauna min qablu, kwa hakika walioshirikisha ni wazazi wetu kabla ya sisi kuja duniani walifika wao. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi baada ya wao. Sasa kama ni makosa, wape wenyewe makosa yao wazee wetu, sio sisi. Yaani mtoto atamtosa babake hivi hivi siku hiyo kwa kujitetea yeye, kama ambavyo na mzazi atamtosa hata mwanawe kwa kujitetea yeye. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, mtu atakayeenda siku ya Kiyama na makosa atatamani lau kama inawezekana atoe fidia au faini asalimike na adhabu kwa kutoa watoto wake. Amwambia Allah, hawa watoto wangu mwenyewe nimezaa wangu mwenyewe nimehudumia wewe mpaka wamekuwa, chukua hao wanangu adhibu, kikomboleo changu, faini yangu, chukua wanangu. Atalitamani hilo mtu. Wa sahibatihi wa akhihi, atatamani amtoe na mkewe na ndugu zake. Mimi ndo kaka mkubwa, hawa ndugu zangu wote nimelea mwenyewe hawa, chukua Allah, adhibu. Wa man fil ardi jamia, atatamani na watu wote wa ardhini wawe milki yake. Rais atasema hawa wananchi wangu, si ndio wanavyosema? Allah, hawa wananchi wangu hawachukua. Wananchi wako umewapata wapi? Kila mwenye chake atasema hiki changu natoa, atatamani hivyo, lakini haimkiniki. Thumma yunjihi, kesha yeye asalimike. Kwa hiyo watoto watajitetea, kupotea kwetu ni kwa sababu hivi ndivyo tulivyolelewa na wazee. Allah keshalikataa kwa kusema, nimekuulizeni leo mapema kabla hamjenda huko kwenye uwanja wa mtihani, walikai la takunu yauma alqiyama, ili msije mkasema siku ya Kiyama aidan pia. Lile la kwanza, msije mkasema hatukuwa tunajua. La pili, msije mkasema nahnu ma ashraknaka, sisi hatuja kushirikisha Allah. Kosa la kukushirikisha sio letu. Wa innama qalladna abaana, tuliyoyafanya sisi tulikuwa tunafuata na tunatii maagizo malezi ya wazazi wetu. Wattabana minhajahum, sisi tulifata sera zao, manahiji zao, walitulea hivi, walituongoza hivi.
Sasa na wewe ulituambia tutii wazee, sasa tunakosa gani? Wazee ndo walitulea hivi. Fanahnu madhurun, kwa hiyo sisi tunatoa udhuru wetu huo, hatuna kosa Mola wetu, si kosa letu. Aliyegogwa lazima hutafuta dharura, zikimwishia anasema ndo kwanza mara ya kwanza hii, sijawahi kufanya mimi jambo hili. Kwa hiyo watatengeneza dharura hizo, na Allah keshazikataa mapema. Kakupa akili muda wa kutosha, umeishi hapa, umeyasikia mengi, uliweza kulinganisha hoja hii na hii nzito ipi, alafu ukachagua feki, ukaacha kitu real. Kosa lako mwenyewe. Ukishakuwa umefikia utu uzima, mukallaf, baligh, aqil, unayoyafanya yanakuhusu mwenyewe, hata kama una maandalizi mabovu kwenye malezi, hapo ulipotimia akili hukuona tofauti yoyote hapa. Kwa hiyo usije ukasema dharura kama hizo hazipokelewi. Unatengeneza dharura ili upate kujitetea kwa kusema afatuhlikuna bima faala almubtilun, hivi Mola wetu unatuangamiza sisi, unatuadhibu kwa sababu ya makosa walioyafanya waharibifu wa mwanzo ambao sisi tumewakuta wametulea. Afatuhlikuna, hivyo unatuangamiza, unatuadhibu, biishraki man ashraka, kwa sababu ya ushirikina wa washirikina waliokushirikisha, wakatufundisha na sisi tukushirikishe. Kwa nini kosa lisiwe lao? Min abaina, katika wazazi wetu, almudillin, ambao walikuwa ni wapotoshaji. Wazazi wetu walipotea wenyewe na sisi wakatupotosha, wametuongoza huku. Kwa hiyo kosa hili litakuwa ni la wale waliotumiliki wakatuongoza huku. Baada tibaina manahijahum, tumepotea kwa sababu ya kufuata manhaji zao. Wao wenyewe kumbe walikuwa wamepotea, si hatujui, tunaona ndo wazee wako sawa. Sasa kwa nini utuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya wakoseaji? Wamekosea wao wenyewe, wametukosesha na sisi. Kwa hiyo sisi hatuna hatia. Ittabana manahijahum ala jahlin minna bilhaqi, tumefuata manahiji zao kwa sababu ile haki sisi hatukuwa tunaijua, tuliona wanachotuambia wazee ndo haki, ndo utetezi wao, na Allah kishaukataa. Wakadhalika nufassilu alayati, Allah anasema aya ndo hizi mnaziona aya zimenyooka hizo, kama hivyo mnavyosoma ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, zinaeleweka. Wakadhalika, kama hivi mnavyoona, nufassilu alayati, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya zetu, tunazifanyia tafsiri, zinaeleweka. Walaallahum yarjiun, hikima yetu ni kwamba watu wenye akili zao timamu wanasoma, wameelewa, wakishafahamu warudi kwenye utaratibu. Kukosea ndiyo unaweza kukosea, lakini ukishaambiwa hapo umekosea, acha lile kosa, rudi kwenye utaratibu. Ndio hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama bayyana almithaqa nabiyin, kama tulivyobainisha mithaq, miadi yenye uzito wa kiapo tuliochukua kwa manabii. Nubayinu alayati, tunazibainisha aya zetu, liyatadabbaruha nnasu, ili watu wapate kuzingatia. Tunawabainishia watu ili watu wapate kuzingatia. Waliyarjiu amma hum alaihi, wakishafahamu kumbe tukikosea kuna matokeo mabaya, basi waachane na yale mabaya walionayo, wafate utaratibu. Waliyarjiu amma hum alaihi, waachane na yale walionayo, min alisrari ala albatil, katika kung'ang'ania tu mienendo feki, njia za batil, wa taklidi alabai, na waachane na tabia ya kuwaiga wazee. Usiseme wazee wetu walikuwa sio wapumbavu. Zingatia aya zinaelekeza vipi, ulinganishe hoja, utumie na wewe akili yako, utakuta katika hoja hizi ipi ina uzito zaidi kuliko nyingine, ufate kilichokuwa sawa.
Aya inayofuata Allah anasema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ewe Muhammad, wasomee watu taarifa za mwanawachuoni ambaye tulimpa aya zetu. Watlu alaihim, wasomee watu naba alladhi, habari za mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, fansalakha minha, akajivua nazo. Insalakha, alinsilahu alkhuruj, insilakh maana yake ni kutoka, ulikuwa mahala ukatoka. Yuqalu likulli man faraka shay'an bilkulliya, kila mtu ambaye alikuwa ana jambo alafu akaliacha moja kwa moja, huambiwa mtu huyo insalakha minhu, kajivua nalo. Alikuwa kwenye jambo fulani alafu akasema halina manufaa nami, akalikataa totally, hutumika neno hili insalakha minhu, kajivua nalo. Wansalakhat alhayatu, hata nyoka naye huambiwa insalakhat alhayatu, nyoka kajivua, min jildiha, kwenye ngozi yake. Katika maisha ya nyoka ana utaratibu wa kubadilisha ngozi yake mara kwa mara, anaishi na ngozi mpaka ikiwa imekufa, imepoteza mwelekeo, anaivua ile, inakuja nyingine mpya, anakuwa mpya. Kwa hiyo kitendo kile cha nyoka kujivua ngozi yake iliyochakaa, pia anaambiwa insalakhatil hayyatu min jildiha, nyoka kajivua kwenye ile ngozi yake, yani kharajat minhu, kajitoa kwenye ile ngozi yake mbovu. Kwa hiyo huyo ni mtu aliyepigiwa mfano huo. Allah anatufunza sisi kwa lugha ya mfano. Watlu alaihim, wasomee Muhammad watu wako, naba alladhi, habari za mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu. Yani alikuwa ni mwana wa chuoni, kasoma kitabu cha Allah, kakihifadhi, anakijua. Fansalakha minha, lakini ikafika wakati kile kitabu akaona sio dili kwake, akakikataa, akitupilia mbali. Bimaana yale ambayo alikuwa anayajua, alifika wakati akasema haya yananichelewesha. Ndio mara nyingi unaambiwa mtu anasoma dini, ataajiriwa na nani yule anasoma dini? Anapoteza wakati wake bure, hana akili yule. Sasa wewe unapoteza wakati kusoma dini. Masomo ya dini wewe yanakupeleka wapi? Atakuajiri nani? Akili ya watu iko kwenye dunia, hawafahamu umuhimu wa hii dini. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana dini akafikia pahala ile dini akajivua nayo, akaingia kwenye maisha ya watu wengine wasiokuwa na dini. Kwa hiyo huo ni mfano kwa unyeti wa points zilizomo ndani ya hii aya. Naona bora tuiakhirishe, kwa sababu nikienda nayo tutachelewa kuondoka. Bora tuje tuisome yenyewe katika darsa inayofuata inshallah. Kwa leo tusome hizo hizo tatu, twende na wakati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh nataqna aljabala fawqahum, kumbusha Muhammad katika kitabu chako cha Qur'an tulipowang'olea wana wa Israeli mlima na tukauweka juu yao. Mlima wenyewe ni Turi Saina. Kaannahu dhullatun, mlima ulikuwa uko juu kama wingu linalowapa kivuli, lakini ni mlima wenyewe halisi. Wameuona hasa umeng'oka ukaruka juu ukakaa sehemu walionayo. Wadhannu annahu waqi'un bihim, wakawa wana uhakika mlima huu tutaangushiwa, utatupondaponda. Wakati mlima uko juu, Allah akawaambia khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni haya maagizo niliyokupeni kwa bidii kadiri iwezekanavyo, kwa umuhimu wote. Wadhkuru ma fihi, muyafanyie kazi yaliyomo ndani yake, maagizo yake. La'allakum tattaqun, ili mpate takwa, mujikinge na maafa yaliyoko mbele ya Mola wenu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adam, pia kumbusha katika kitabu hiki alipochukua Mola wako kutoka kwa binadamu, min zuhurihim, kwenye migongo yao, dhurriyatahum, kachukua ahadi kwa vizazi vyao wanadamu tangu viko kwenye migongo ya baba zao. Wa ashhadahum ala anfusihim, na Allah aliwashuhudisha wenyewe kwenye nafsi zao. Alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu nyie viumbe? Qalu bala, wakasema ndiyo, wewe ndiye Mola wetu. Kwa nini usiwe wewe? Wewe ndo Mola wetu. Shahidna, tunashuhudia hilo. Sasa kama mmeshuhudia, Allah akawaambia an taqulu yauma alqiyama, musije mkaniambia siku ya Kiyama. Kuna siku ya Kiyama mbele huko, nitawapeleka duniani, ni mahala pa mitihani. Mkimaliza mtihani munaondoka, naweka kizuizini barzakhi, munasubiri matokeo. Siku ya kutoa matokeo ndio siku ya Kiyama. Musije mkaniambia siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, Mola wetu, haya mapya tunayoyaona leo, mambo haya sisi hatukuwa tukiyajua, hayakuwemo kabisa katika akili zetu kwamba kuna siku tutakusanywa, tutaulizwa, na kwamba wewe ndio unastahili kuabudiwa peke yako, huna mshirika. Hatukuwa tukasikia habari hizi, msije mkaniambia hii habari siku ya Kiyama. Au takulu, au jengine msije mkaniambia innama ashraka abauna, Mola wetu sisi hatuna makosa, kwa hakika walioshirikisha ni wazee wetu, min qablu, ambao walitangulia kuja duniani kabla yetu sisi. Innama ashraka abauna min qablu, si vinginevyo walioshirikisha, waliokushirikisha ni wazazi wetu waliokuja kabla yetu. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, sisi tulikuwa ni kizazi tumezaliwa baada ya wao kuja, tumekuja duniani kwa kupitia wao, na wao ndo tumewakuta na shughuli zao walizotulea nazo. Afatuhlikuna bima faala almubtilun, sa Mola wetu unatuadhibu sisi kwa makosa walioyafanya waharibifu wabatilifu, ama ni makosa wameyafanya wao wazee. Sisi tumekuja duniani hatujui kitu, wao ndo wametulea, wametuadilisha, wametufundisha, wametusimamia kwenye haya. Kwa hiyo si kosa letu, ni kosa lao wazee wetu. Kwa hiyo nao wazee wao watasema ni wazee wetu, na hao watasema ni wazee wetu, mpaka watamfika Adamu mwenyewe. Naona wakadhalika nufassilu alayati, Allah anasema kama hivi ndivyo tunavyozifafanua aya, zinaeleweka. Walaallahum yarjiun, tunawafahamisha watu wenye akili zao timamu ili wapate kurudi kwenye utaratibu, watafute njia salama ya kurudi kwa Mola wao. Imeeleweka nadhani. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wallahu a'lamu, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darsa ijayo tutakuja kuondokea hapo kwenye aya 175 biidhnillahi ta'ala. Insha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina Wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wala mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuqlan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'u ad-du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam kaniambia mumsubiri kidogo.